E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na bado na sakata la Mange Kimambi na Maulid Kitenge. Naona hapa ni kama vitu vinazidi kuwa vingi kweli kweli. Vitu vinazidi kuwa vingi kweli kweli. Naona hapa Mange Kimambi kamhusisha hadi na Haji Manara. Ameweza kuandika tena ujumbe mwingine Mange Kimambi kuhusiana na ile video ambayo Debora akikanusha kwamba yeye hajapeleka taarifa kwa Mange Kimambi, zile cheti cha ndoa, picha za ndoa za Debora pamoja na Maulid Kitenge, lakini pia miamara, chats pia unaona bwana, barua ambayo Debora akaweza kuiandika na kuipeleka ubalozi wa Tanzania Marekani, lakini pia kupeleka immigration. Unaona bwana, ambako Mange Kimambi anasema kwamba zile barua zilikuwa ni Debora anataka haki yake, pesa ambazo alikuwa akimtumia Maulid Kitenge. Sasa hapa Mange Kimambi amekuja na kuandika tena ujumbe mwingine ambapo anasema, mnajua, nimerudia tena kuangalia hii video ya Debora ambayo akizungumza. I say, hivi kwa nini Maulid Kitenge kaiposti hii video? Hivi Maulid Kitenge hapa kahisi katetewa? Hivi mnajua huyu mama hajamtetea kwa chochote kwa lolote. Alichokifanya huyu mama ni kujisafisha kuwa yeye hakuniletea habari na kwamba habari zile hakuniletea habari ile na kunichamba mimi biti la kisheria kufata mkondo wake. Unaona bwana kwamba alichokifanya Debora kwenye hii video yake by the way ni kukanusha yeye hakumpelekea zile habari Mange Kimambi, bali akamwomba Mange Kimambi aweze kuzifuta zile habari kwa sababu ni personal issues, personal informations ambazo hazitakiwi kuletwa kwenye mitandao ya kijamii pasipo ruksa muhusika. Lakini Mange Kimambi hakutaka kurespondi. Kwa hiyo Debora akasema yeye amekwenda kwa wanasheria wake na ndo atakuwa dili na Mange Kimambi, au sio? Kwa sasa Mange Kimambi anasema kitu ambacho Debora amekifanya ni kukanusha kuwa yeye hakuniletea zile taarifa, lakini pia na kunichimba biti la kwamba sheria itafuata mkondo wake. Kwa sheria gani za Marekani zinazozuia mtu kupostiwa habari zake bila idhini yake? Anasema kwamba eti ana hera zake. Nyie, mimi ninazo hera mara elfu zake, kwamba mara elfu ya zake. Hasa pia kwamba halafu Maulid Kitenge kajitungia na caption. Anasema dadangu Debora, ungekaa kimya tu mwaya, maana hapa ni kama umeconfirm kila kitu nilichokiposti leo. Anasema kwamba like I said, uzuri hujakataa ukweli wa habari niliyoiposti, ulichokataa ni wewe kwamba haujatuma hizi habari kwangu, ila koma kusema mimi nadhalilisha watu. Huyo mumeo wa mchongo ulienda kumchongea mpaka immigration, kajizalilisha mwenyewe. Anasema kwamba mtu ana jina kubwa lakini ana omba wanawake wamtumie miamara, kwamba anaoa wanawake ili wamtumie miamara. Nalia kakaangu Maulid Kitenge, hakuna damage control utakayoweza kuifanya leo. Anasema nchi nzima imejua wewe ni mtu wa aina gani leo. Debora, nachokushukuru hujakataa ukweli wa haya ambayo kwamba wa haya yafuatayo. Anasema cheti cha ndoa nilichokiposti si cha kweli, hujakataa. Je, picha zenu za ndoa nilizoziposti ni feki, hujakataa. Je, miamala ya World Remit na Sendwave uliyokuwa unaituma au unamtumia ni feki, ya hujakataa. Barua yako uliyotuma ubalozini na immigration ni feki, hujakataa. Je, chati zako na mke mpya wa Maulid Kitenge ni feki, hujakataa. Uzuri ni kwamba hujakataa ukweli wa chochote nilichokiposti. Haji Manara, uliniambiaga na waogopa wa Tanzania walioko Marekani na haya, huyu hapa leo niko naye tena, ana hela zake za kuweka loya. Mwambia nijaribu aone moto nitakaompelekea huko mahakamani. Da. Aise, yani Mange Kimambi ni hatari sana. Hata kama mwambia nijaribu aone moto nitakaompelekea huko mahakamani.
So baada ya kuwa amesema hivyo Mange Kimambi, huyu akaja akasema pia kwamba akasema anaweza kupata information popote, ina maana ni habari ya kweli, ila hajaileta yeye. Kwamba Debora amesema kwamba mtu yoyote sasa hivi tuko kwenye dunia ya utandawazi, mtu yoyote anaweza akapata habari popote. Na manake ni kwamba zile taarifa ambazo Mange Kimambi kaziposti ni za kweli. Yeye akaja akasema anasema kwamba umeelewa kama mimi kabisa. Kwa sababu kwamba ndio hakuna alichokataa hapo zaidi ya kusema hakupeleka yeye hiyo habari. Yeye akaja akasema hajahuza habari ndio, ila amempa Mange Kimambi habari bure, ameshatuambia. Yeye akaja akasema kwamba Kitenge ni Manara aliyechangamka. Yeye akaja akasema hapana bwana, Manara is better. Manara ni kidume, yeye ndo analea wanawake, hakuna mwanamke anayemlea, simfananishe na Maulid Kitenge. Kwa sababu kwamba sasa dada Mange, tuko na wewe mpaka wakuue. Yeye akaja akasema pia kwamba ngoja nilipie hiyo hapo nikaone. Yeye akaja akasema pia kwamba hii habari imenifanya nimelipia hapo mwaka mzima. Duh. Du, kosa la Maulid Kitenge nini mama? Kwamba ni nini? Ni nini mama? Kwamba kosa la Maulid Kitenge ni nini? Anasema Debora alikuwa ana shida mwanaume, anakwamba na pesa alikuwa nazo nyingi. Ndo Maulid Kitenge akamtongoza na Maulid Kitenge akakubaliwa. Kwa hiyo Maulid Kitenge akawa anapewa zile pesa na Debora. Nini shida? Ndiye akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwa hiyo Debora anakanusha kwamba kwa hiyo Debora anakanusha kuwa alikuwa hagharamii penzi ambalo alikuwa akipewa na Maulid Kitenge. Anasema kwamba hamspoil Kitenge jamani, wi Kitenge tuliza mshono. Anasema kwamba Mange Kimambi aendelee kutupa story.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.